Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Jeshi la China limetangaza mazoezi mapya ya kijeshi siku ya leo Jumatatu katika bahari na anga karibu na Taiwan. Siku moja baada ya kumalizika kwa ratiba ya mazoezi yake makubwa zaidi ya kupinga ziara ya wiki iliyopita ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Kamandi ya maonyesho ya mashariki ya China imesema itafanya mazoezi ya pamoja yanayolenga kupambana na manowari na mashambulizi ya baharini. Kuthibitisha hofu ya baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama na wanadiplomasia kwamba Beijing itaendelea kudumisha shinikizo kwa ulinzi wa Taiwan. Ziara ya Pelosi nchini Taiwan wiki iliyopita ilikasirisha Uchina, ambayo inakiona kisiwa hicho kinachojitawala kama chake, na kujibu kwa majaribio ya makombora masafa marefu juu ya Taipei kwa mara ya kwanza, na pia kuacha njia kadhaa za mazungumzo na Washington. Muda na eneo sahihi la mazoezi ya hivi punde bado haijajulikana, lakini Taiwan tayari imepunguza vikwazo vya safari za ndege karibu na maeneo sita ya awali ya mazoezi ya Wachina yanayozunguka kisiwa hicho. Muda mfupi kabla mazoezi ya hivi punde kutangazwa, Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen alikutana na Waziri Mkuu wa St. Vincent na Grenadines Ralph Gonsalves, akimweleza kuwa amechochewa na azimio lake la kuzuru licha ya shinikizo la kijeshi la China. Waziri Mkuu Gonsalves ameelezea katika siku za hivi karibuni kwamba mazoezi ya kijeshi ya China hayatamzuia kuwatembelea marafiki nchini Taiwan. Kauli hizi zimetugusa sana, Tsai alisema katika hafla kumkaribisha Gonsalves huko Taipei. Haikuwa wazi kiwa Tsai alikuwa amemwalika Gonsalves kabla au baada ya ziara ya Pelosi. Hatufichui mipango ya ndani au mawasiliano kati ya serikali, Wizara ya Mambo ya Nje ya Taiwan ilisema wakati ilipoulizwa na Reuters. Zaidi ya kurusha makombora 11 masafa mafupi wakati wa siku 4 za awali za mazoezi. Meli za kivita za Uchina, ndege za kivita na ndege zisizo na rubani zilizunguka sana kisiwa hicho. Muda mfupi kabla mazoezi hayo kumalizika siku ya Jumapili, takribani meli 10 za kivita kila moja kutoka China na Taiwan zilisonga karibu na njia isiyo rasmi ya wastani ya mlango bahari wa Taiwan, kulingana na mtu anayefahamu hali hiyo ambaye anahusika na mipango ya usalama. Mtangazaji wa televisheni ya serikali ya China alisema jana Jumapili kwamba jeshi la China sasa litafanya mazoezi ya kawaida upande wa Taiwan kwa mstari.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.